Na kukaribisha tena na tena kwa mara nyingine. Hatimaye basi, hii ni picha wanaita Kalp Yarası na ni katika episode safi kabisa ya 161. Tupo na Musa Studio bara mjini kutoka pale Same, moja kati ya wauzaji wakubwa sana movie kwa bei ya jumla na rejareja. Kila siku ya Jumatatu mapema sana unapata zile kale za wiki, unafurahi, unaenjoy na mambo yanazidi kuwa safi zaidi. Nikukaribisha sana mzee, toroka kwa wajanja, uungane na wajanja zaidi wa mjini wanaozidi kukupa kile kilicho bora zaidi na cha hakika pia. Musa Studio pia ni muuzaji wa flash, memory card na vitu vingine vingi zaidi na zaidi. Unapofika pale kwake basi ujue umefika sehemu ya uhakika, sehemu ya kukupa burudani zaidi na kukufurahisha pia. Kwa hiyo mambo ni safi na burudani ni bora zaidi, na kukaribisha tena, twende sanjari, twende sambamba zaidi, tukiwa na Musa Studio habari mjini, habari pale Same, akizidi kuwakilisha, na ofisi anazo mbili kubwa kabisa ambazo zinazidi kukupa kile ambacho unakipenda zaidi. Ofisi ya kwanza inapatikana pale stendi kubwa Kongolai, ofisi mama, ofisi kubwa. Lakini pia ofisi ya pili inapatikana pale stendi Darajani, mkabala na kijiwe cha bodaboda, ndipo alipo na ndipo huduma poa zaidi inapatikana zaidi. Karibu sana, ungana na wajanja wengine upate huduma safi za kijanja zaidi. Hii wanaita Kalp Yarası, na sasa ni kuleta tena katika episode inayofuata. Karibu sana katika episode safi ya 161. 161 ndio hii hapa sasa, tunasonga tunakwenda sambamba zaidi. Karibu sana, twende pamoja katika ngwe hii, kipute hichi, mambo yanazidi kuwa safi, burudani inaendelea.
Birlikte öleceğiz.
Alright, basi tuanzie hapa sasa. Wakati huo bibie Hande anamhakikishia bibie Aisha ya kwamba anakwenda kufanya hicho. Akamwambia tafadhali Hande, usifanye hivyo tafadhali. Usifanye hivyo.
Ben seni bırakmış.
Akamwambia sikiliza, siwezi kuacha. Hii ni ahadi, ni promise.
Gitmen için şans.
Huwezi kuiba furaha yangu ukaniibia na mwanaume wangu alafu nikakaa hivi hivi.
Ama
Kwa hiyo tambua ya kwamba hichi nachokuambia sio kwamba nakizungumza kutoka mdomoni, nakizungumza kweli ya dhati ya moyo, na nakwenda kufanya hivyo.
birlikte
Lazima nikuue wewe pamoja na mtoto aliyeko tumboni.
vazgeç. Kendime yazık edeyim.
Yaani hicho ni kitu ambacho hakikwepeki, elewa hivyo. Binti Amina amefungwa kwenye kiti. Vipi?
Öteki tarafta bekle.
Umenielewa? Kwa hiyo muda utakapofika mambo yanakwenda kuwa safi. Unakwenda kuungana na nani?
Var mı?
Unakwenda kuungana na Bachi. Unakumbuka Bachi ameshakufa? Kwa hiyo unakwenda kuungana naye huko.
Var.
Yule ndo alikuwa wa kwako, ndo alikuwa riziki yako.
Bakarım.
Huyu umekuja kuingia kwenye riziki za watu wengine. Kwa hiyo unakwenda kukuunganisha wewe na Bachi, mkatengeneza mahusiano huko mtakapokutana, mambo yawe safi. Uniachie mimi na Fireti wangu.
Korkuyor musun?
Unaogopa? Eh? Eti unaogopa?
Kork.
Una hofu? Eti binti anatetemeka.
Ritim var.
Akamwambia sikiliza, Firet ndo basi tena. Mtoto ndo basi tena. Kwa heri.
Hande bırak beni.
Hande, tafadhali niache niende. Usifanye hivi.
Lütfen.
Tafadhali. Binti akasimama namna hiyo. Binti kichwa yake ndugu yangu walishapewa taarifa kwamba kama hatokuwa kichaa basi lazima apoteze kumbukumbu zote. Sasa ukichaa ndo huwa hapo ushaanza kuota. Hande unaenda wapi ati? Hande usifanye hivyo. Usinifungie ndani tafadhali Hande. Hande anatoka nje mzee. Ehe, amesha hapa. Lazima amuue bibie pamoja na mtoto. Sasa ameshamwaga mafuta kule ndani. Alichokifanya alipotoka nje, akawasha kile kiberiti cha gesi mzee mzima. Cheki kitu anachokifanya ubinti. Ubinti ni nyamera, ni balaa zito nakwambia. Ehe, hapo sasa binti amefungwa ndani kule, kiti kimefungwa, mikono imefungwa. Anambia Aisha, Aisha, bye bye. Ehe, akatupa kiberiti namna hiyo, moto kashika kule ndani. Ehe, mama la mama kamaliza kazi namna hiyo. Yote na yote anataka kuachia yule mwanaume wake. Binti ndo hivyo, amemuibia furaha yake, amemuibia mwanaume wake, lakini pia isitoshe huyo huyo mwanaume wake tayari ameshakwisha kumpa mimba. Kwa hiyo anaona kuliko huyu binti aendelee kuwa na mwanaume wake ni bora tu amchomee ndani afe yeye pamoja na mtoto wake aliyeko tumboni, angalau basi aweze kubaki na mwanaume ampendaye. Tazama unyama wa aina gani. Wanawake ni hatari ndugu yangu, wakipenda wamependa kweli. Watu wanafika, jamani moto, jamani moto, moto, msaada huku. Ehe, watu sasa wanawahi ndani, bibi Aisha yupo, moto unawaka.
Biri var mı? Hamile bir kız.
Jamani kuna mtu ndani? Anasema ndio, kuna mtu yupo ndani, msichana mjamzito yupo ndani. Ehe, anasema jamani kuna mama mjamzito ndani huko. Bibi akafungwa kwenye kiti ndugu yangu, kutoka ni shughuli pevu.
Wakati moto unazidi kushika, babalaa linazidi kuwa zito zaidi mzee. Nyumba inashika moto. Ehehe. Sasa ukiplasi na ile hali ya hewa nzito kule ndani, binti akaanza kukohoa mzee mzima. Acha banje, pige kelele kweli kweli. Jamani, kuna msichana mjamzito huko ndani, kuna mama mjamzito huko ndani. Yaani kachoma yeye alafu anawaelekeza watu. Balaa ni zito mzee mzima. Hey jamani, msaada, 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 msaada. Binti anapiga msaada, anaita msaada. Mambo ni mazito. Maskini ya Mungu, hata kile chakula alichoandaliwa na mume wake kipenzi mzee mzima bwana Firet hajakila maskini ya Mungu. Anakutana na balaa, miguu imefungwa, mikono imefungwa. Moto unazidi kuongezeka, lakini pia hali ya hewa pale ndani inazidi kuwa mbaya zaidi. Hali ya binti pia nayo inazidi kuwa mbaya zaidi. Nani atokee kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa kike bibi Hande, bibi Aisha? Mambo ni mazito, shughuli ni pevu. Sasa mama naye alikuwa anakuja katika upande huu, bibi alikuwa naye anakuja katika upande huu, bibi Azade anakutana na jamu la watu wa kutosha. Naye alikuwa anakuja huku huku ndugu yangu. Si akakuta moto umewaka. Haya Aisha, Aisha. Woho. Mama akafika akavunja mlango moja kwa moja hadi ndani. Aisha anafika anamkuta Aisha huyo hapa. Amefungwa mikono, amefungwa na miguu. Hali yake ni tete. Sasa mama anafanya haraka na upesi kumsaidia. Moto unazidi kushika. Ehe, anafanya haraka na upesi mzee. Sijui kama tawai kumtoa binti katika sehemu, binti mwenyewe ile hali ya hewa huko ndani, lile joto, hali ya hewa nzito mpaka kufenta na karibia kufenta na karibia kuzimia. Hapo sasa mzee, shughuli ni pevu. Kaleta kisu kukata zile kamba kwa ajili ya kuweza kumsaidia mtoto wa kike. Balaa ni zito.
Dayan kızım.
Ehe.
Dayan kızım.
Ambia usijali, usijali, nakusaidia. Olele. Hatari. Bwana we. Magogo anawadondokea mzee, anawachoma. Aha. Wacha. Woda deda. Balaa ni zito. Mama anajitahidi kumsaidia, huwezi amini. Leo mama anamsaidia Aisha baada ya kumkuta kwenye hatari. Kitu ambacho hajawahi kufanya kabisa. Hapo sasa mzee, shughuli ni pevu. Anajitahidi kumtoa, nyumba inazidi kuungua zaidi, moto umeshika kila kona, sehemu zote. Alifanikiwa kuweza kumtoa. Huyo hapa kamtoa nje. Alala, salale. Kile chakula kile kule kinaungua. Picha za binti alikuwa amepiga nazo zinaungua, maskini ya Mungu. Picha amepiga na mama yake kipindi hicho akiwa mdogo, nazo zinaungua. Aisha, vipi, uko sawa binti yangu? Uko salama? Kampatia maji
Su iç.
angalau kumbusti. Wakati Hande yupo sehemu amejibanza na tazama tu.
Çabuk Ayşe'nin evine gel, çabuk ol.
Jamani, tafadhali ambulance, gari la wagonjwa. Aleta ambulance kwa ajili ya kuweza kumsaidia kumpeleka hospitali kwa ajili ya huduma nyingine nyingi zaidi. Tafadhali kunywa maji, kunywa maji upumue vizuri zaidi. Kunywa maji tafadhali Aisha. Oh Aisha binti yangu, vipi, uko salama? Mama na wasiwasi kweli kweli. Aise. Jamani, gari la wagonjwa ambulance mara moja. Ehe. Aisese. Ah. Usijali, usijali, ataisha. Utakuwa katika hali nzuri zaidi. Wakati huo Yaman amekasirika kweli kweli, kaletoa moto na mama kweli kweli, si mchezo. Huyu huku sasa mzee amekasirika, amekuja huku farmhouse, yupo na hasira kweli kweli. Ehe. Wacha kabisa. Sio wa kawaida wa moto. Sabati anashangaa, he, huyu jamaa vipi tena?
Ne oluyor ya?
Nini kinaendelea?
Kime ne yakışıyor?
Mbona hasira kiasi hicho? Kuna nini tena? Niambie nini shida? Anasema Azad.
Oldu.
Azad anakuja kuniambia kwamba atanifukuza. Atanifukuza kwenye kampuni.
Hande ile olan mevzu
Kwa sababu ya Hande.
Sen Hande diye
Kwa sababu ya Hande. Shida ni nini tena?
bilmiyorum
Anasema Batia, huwezi amini.
diye anlatmıştır.
Hawezi amini eti Hande ndo anasababisha mimi nifukuzwe kazi. Ni kitu gani hicho? Siwezi kukubali hicho kitu.
Ne onların hepsini bitireceğim.
Siwezi kukubali. Haiwezekani kitu kama hicho.
Süründürme.
Na kama kinifukuza kazi, hakika nitafanya kitu ambacho hawatakawaamini katika maisha yao yote.
önce Ferit burada.
Akamwambia kulingana na ugomvi wako na Firet.
Mutluydu.
Yule ugomvi wako na Firet ndio sababisha yote haya. Eti. Lakini pia Firet alikuwa hapa muda si mrefu, na Firet ameniambia kwamba kwa sasa mke wake Aisha ni mjamzito na muda si mrefu anakwenda kuita baba. Sasa masuala ya Hande na Firet yanatokea wapi?
Anlat.
Sikiliza. Hakuna haja ya kuteseka, hakuna haja ya kuwa na hasira kiasi hicho. Hakuna haja ya kuwa na hasira.
Usikasirike kiasi hicho. Wakati mzee mzima bwana Hussein yupo zake huku, hajui mwanaye Hande ameshakwisha kufanya mambo huko. Anasema binti yangu ameenda wapi?
Nasıl isim?
Anamuulizia binti yake Hande, mpaka sasa hivi hajamuona maeneo ya nyumbani, mpaka sasa hivi bibi hayupo.
Bu lafları duyacağım
Anasema sijui atakuwa amekwenda wapi. Wana wasiwasi.
Oldu hala gelmedi.
Mara nyingi wamekuwa wakisikia habari ya kwamba binti ndo hivyo.
Hande.
Hande bibi ndo amerejea nyumbani.
Müjdemi isterim. Ayşe hamile.
Anasema taarifa ni njema, Aisha ni mjamzito.
Ferit baba oluyor.
Ferit muda si mrefu anakwenda kuitwa baba.
Ayşe de anne.
Aisha pia anakwenda kuitwa mama.
De anneanne olursun artık.
Na Azad anakwenda kuitwa bibi.
Bana bak kızım.
Angalia mwanangu.
Yapmadın değil mi?
Hayo masuala ya Aisha.
Ben canım.
Ni kweli? Anasema ndio. Ndio. Anakwenda kuitwa mama. Ferit anakwenda kuitwa baba pia. Na Azad anakwenda kuitwa bibi. Akamwambia mwanangu tafadhali, masuala hiyo familia usiendelee kuyafuatilia. Nafikiri sasa hapo itakuwa ni mwanzo mzuri kwa wewe kuanza maisha mengine. Akamwambia mama, baba, niache nikapate kulala kwanza. Sitaki kusikia habari hizo kabisa. Wacha kwanza nikalale. Ale, basi bibi akasepa namna kwenda kupumzika. Sasa Zumrut kama kuchukua simu kupiga katika upande wa pili. Piga simu lakini simu nayo ni ngumu.
Hüseyin.
Hussein.
Ayşe telefonunu aç.
Aisha apokee simu. Nilikuwa nataka nipigie simu Aisha niweze kujua habari zake kuhusiana na haya maneno ambayo Hande amezungumza, lakini simu yake haipokelewi. Alikuwa anampigia simu Aisha, lakini simu yake ndio hivyo. Sasa jamaa naye baadaye ndo anakuja kurudi bwana. Katoka katika mambo yake, kaja na ua lake zuri kabisa kwa ajili ya Aisha. Anafika huku anakuta nyumba imeungua. Ehe. Oda deda. Ndo anafika sasa hivi mzee. Hakuamini.
Ayşe!
Aisha. Ehe. Anakuta nyumba imeungua chakari chakari. Mungu wangu.
Evde kimse yok abi. Kardeşim.
Anasema hakuna mtu kwenye nyumba hii, vipi? Imetokeaje hapa? Mwenyeji wa hapa yuko wapi? Anasema ampeleke hospitalini. Hospitalini ndo anapewa taarifa kwamba bibie amepelekwa hospitalini. Sasa naye anatakiwa kuanza safari kuelekea hospitalini. Mama ndo huyo hapa amemleta mtoto pia hospitalini, bibi Aisha. Kwa mambo yote ndo kama hivyo. Kwa hiyo jamaa anatakiwa kuwa hospitalini kwa ajili ya kuweza kuja kuangalia hali ya bibie Aisha pamoja na mambo mengine zaidi. Nini kinachokwenda kujiri katika episode inayofuata? Bwana, hiyo ni sehemu safi kabisa ya 161, 161. 162 ipo mbali, tunaunganisha, tunasonga mbele zaidi. Karibu sana, twende pamoja zaidi katika picha wanaita Kalpi Rasi. Hii ni kutoka Home of the Family, upo na Mr. Burudani kama kawaida. Tunasonga, tunakwenda sambamba zaidi. Karibu sana, twende pamoja katika ngoma safi kabambe. Hii hapa sasa mzee Chama la Wana Mr. Burudani nakukaribisha tena, twende sambamba katika episodi inayofuata. Karibu sana, twende pamoja tukakamilishe katika CD yetu wiki hii. Tukutane wiki ijayo katika Kalpi ya Rasi ya moto. Asante na karibu pia.